Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana, naonekana ameweza kukasirishwa sana na kitendo cha Mange Kimambi kuweza kuachia video za ngono za mwanadada IRENE UWOYA, na vile vile mwanadada Mange Kimambi ameweza kutangaza pia kwamba bwana saa 12 anaachia tena video nyingine tena ambayo yeye anaita part 2 ya IRENE UWOYA kwenye app yake huko. Kwa hiyo sasa Juma Lokole baada ya kuona huo mfululizo au hizo series za kuachia video za IRENE UWOYA, Mange Kimambi, Juma Lokole hapa ameamua kumvaa kweli kweli, ameamua kumvaa na kumtetea IRENE UWOYA, ambapo Juma Lokole anasema hata mwanamke awe na mapungufu kiasi gani ya kibinadamu, lakini bado haiwezi kuwa sababu ya kwamba eti mapungufu yake yatumike kumdhalilisha. Lakini kibaya zaidi ni pale ambapo mwanamke anaweza kuungana na wanaume kwa ajili ya kumkandamiza mwanamke mwenzie, tena huku akiwa na furaha kabisa, akiwa furaha yake ni kwamba anapata kipato kupitia udhalilishaji huo. Anasema inaumiza sana, na wakati mwingine mtu unabaki na mawazo kwamba anayefanya haya ni mama mwenye watoto na anayemfanyia hivyo ni mama pia mwenye watoto. Ni jambo baya sana. Hayo ni maneno ya Juma Lokole ambayo ameweza kuiandika. Unaweza ukadhani sio yeye, au sio? Kwa jinsi ambavyo tunaonaga anaandika andika vitu vyake na nini, so lakini anapoingia kwenye swala la userious anaandika userious kweli kweli. Anasema kwamba leo mwanamke unawapa ushawishi wanaume kwamba wakiwa faraga na wanawake waweze kuwarekodi, na wewe uko tayari kuwalipa hao watu kusudi umdhalilishe mwanamke mwenzio, huku ukitegemea kupata pesa kupitia udhalilishaji huo. Anasema siku zote ubaya una malipo, japo unaweza ukachukua muda mrefu sana. Anasema hakuna ubaya ambao hautakuwa na malipo hapa duniani. Anasema hii ni kwa wanawake wote. Ikifika hatua kila mtu anamuonea huruma mwanamke, kwamba ifike hatua kila mtu amuonee huruma mwanamke mwenzake, basi anasema hapo huenda yaonekana sasa hivi kwamba kwa sababu yanayoonekana kwa sasa hivi yanatisha. Anasema kwamba siku hizi adui wa mwanamke anaweza kuwa mwanaume, ila muuaji wa mwanamke akawa ni mwanamke mwenzake. Kwamba siku hizi adui wa mwanamke anaweza kuwa ni mwanaume, lakini muuaji wa mwanamke akawa ni mwanamke mwenzake. Baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, kwa sababu Juma Lokole ameandika, naona huu ujumbe kwa uchungu kweli kweli. Huyu anasema kwamba mimi sasa hivi nikiwa faragha, hasa nikitoka kwenye manyanduano, huwa silali, bora nikeshe kama popo. Akigusa tu simu yake hata kuangalia muda, mimi naamka nakaa, maana sasa hivi hakuna kuaminiana tena. Anasema la sivyo tutaanza kuweka simu zetu zote mbili uvunguni mwa kitanda kabla ya mechi. Da, hapa anasema kwamba bwana yeye ni bora hasilale. Kwa maana yake hapo kama umeolewa je? Mwingine akaja kusema kwamba du, hatari sana ise, so sad. Mwingine akaja kusema kwamba kwa kweli muuaji wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Juma Lokole umeongea pointi moja kubwa sana. Mwingine akaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba na sisi tuna mlegezea sana Mange Kimambi, hivi hatuwezi hata changa naye apate bwana amrekodi, nasi tuone alivyo. Anasema kwamba maana hili janga ni letu sote. Anasema leo naweza nikacheka na kufurahi kuangalia mwenzangu anavyodhalilishwa, kumbe nilo naye kwenye mahusiano naye pesa nitolea macho kwa Mange Kimambi anaitaka. Anasema kwamba atanivua muda, ananivutia tu muda.
Na muda si mrefu huenda akampatia video Mange Kimambi. Unaona bwana kwamba unaweza leo ukacheka mwenzako, kumbe uliye naye kwenye mahusiano na yeye hiyo pesa Mange Kimambi anaitaka. Kwa sababu kwamba kumbe Ijumaa ikikaribiaga huwa unakuaga na akili. Anasema kwamba yani ni mbaya sana hasa ukizingatia hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Anasema Mungu ni wetu sote. Anasema tafuta kipato kwa njia halali na sio njia ya kuwaumiza wenzako. Kwa sababu kwamba leo umeongea pointi kubwa sana ise. So sad anachokifanya Mange Kimambi. Mwingine akaja sasa kwamba ukweli mtupu brother. Kwa sababu kwamba sijapenda na siwezi mcheka, ni mwanamke mwenzangu. Mwingine akaja sasa kwamba yani da, nimesikitika sana. Halafu unaweza kukuta sasa wale watu ambao wanaenda kucomment kule kwa Mange Kimambi kwamba yes tupe, ndo amekuja huko anasema yani nimesikitika sana. Ile mwanamke mwenzangu, yani watu ni wanafiki kweli yani. Mwingine akaza kwamba mkiwa fara sasa hivi azimeni taa na simu muweke chini ya uvungu, lolote linaweza likatokea jamani. Yakaja akasema na ukipitiwa usingize shoga yangu. Kwa sababu kwamba watu wa hoteli tutaacha kuamini. Anasema hivi huwa mnatega kamera zenu nini? Huyu akaja akasema huko sahihi kabisa. Kwa sababu kwamba na wanashabikia huu pumbavu, kwamba na wanaoshabikia huu pumbavu mostly ni wanawake, shame on us. Akaja akasema 100% shame on us. Akaja akasema kwamba shame on us kwa kweli. Mwingine akaja akasema inaboa sana kwa sababu kwamba mkiwa faragha simu zenu zote zinazimwa halafu zinafungiwa kabatini huko, na usiku hakuna kulala na mtu ambaye sio mke au mume, japo naye ni kuwa naye makini sana. Anasema kwamba hakuna kulala kizombizombi, maana watu hawachelewi kuchukua video au picha za utupu kwa sababu ya pesa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.